CCM walifanya propaganda pale Mbeya mjini, wakaja kuweka mkutano mkubwa kwenye mkoa wangu, wakiamini kabisa kwamba wanajibu hoja za wapinzani na wanaharakati wengine, na wao walisema hao muwapuuze, msiwasikilize. Lakini mimi niliwaambia watu kwamba tutamjibu Samia kama ipasavyo kwa sababu moja. Jambo la kwanza, bandari ni mali zetu, mali yetu kabisa, ni mali yetu na sio mali ya CCM. Bandari ni mali yetu, na tunachofanya tunamchagua rais aidha amepitia chama chochote, tunamchagua ili akasimamie rasilimali za nchi yetu, Lakini katika kusimamia mali hizo, mali zilizopo ndani ya nchi, rasilimali zetu ilikuwa ni bandari, ikiwemo dhahabu, tuna madini mbalimbali, tuna gesi, tuna maziwa, tuna mbuga za wanyama na vitu vingine tofauti ambavyo tunavyo kwenye nchi hii. Na ndio maana hata wao wakisimama wanasema nchi hii ni tajiri kwa sababu tuna rasilimali za kutosha. Lakini ninachoweza kusema ni jambo moja, kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi sio kwamba tumehalalisha kwamba mali hizo ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiache kiburi kwamba wao kwa sababu wanasema ndio wenye ilani na sera, basi rais afanye jambo bila kusikiliza wananchi. Kazi ya rais kusimamia rasilimali zetu ikiwemo bandari, ikiwemo hizo dhahabu na mambo mengine na gesi. Akishakusanya mapato, inatakiwa hayo mapato yashuke, tuweze kujenga barabara, tujenge zahanati, tujenge hospitali, tufanye mambo mengine. Sasa hili swala la bandari Watanzania wamekataa. Watanzania wamekataa, hawataki kabisa bandari yao iuzwe. Sasa ninachoweza kusema mimi kwa kifupi, jana tuliwatumia salamu Mbeya. Alikuja na watu toka Rukwa, Songwe, akachukua watu Iringa, Njombe, wakaitana, wakavalishana nguo za kawaida, wakakaa kwenye viti, wakadanganya umma kwamba wanatoa elimu kwa Watanzania ili na walioko pale wote waliokaa ni wana Mbeya, jambo ambalo niliwaambia hapana, ninawaomba sana mtusamee wana Mbeya, hatukujua kwamba spika huyu atakakokwenda ataenda kufanya mambo nje na utaratibu wa katiba yetu, lakini kufanya mambo vile kwa niaba ya chama chake, sio kwa niaba ya watu. Wana Mbeya walisimama jana mahakamani, nadhani mliona mahakama kuu Mbeya, wazee ambao walikuwa wanasema ni machifu tulikuwa nao mle ndani, na ndio walikuwa wako mstari wa mbele kuungana na wenzetu ambao wamefungua kesi hii ya kesi hii ya Jamhuri kwa ajili ya kupinga na kuhakikisha jambo la bandari. Hatusemi vifungu. Mimi ukiniuliza bandari nasema ni sioni sababu ya kubinafsishwa, na ndio maana hata huyu Tulia nilimwambia kwamba usipoheshimu mawazo ya Watanzania kipigo chake hautarudi madarakani. Bandari Nyerere aliikuta, aliiacha. Mkapa aliikuta, akaiacha, akabinafsisha vitu vingine vyote kwenye uwekezaji, bandari hakugusa. Lakini alikuja pia, ukimwacha Mwinyi, alikuja pia Kikwete. Ni mzee wa kwenda nje, alikuwa anakutana na watu kibao, anashinda Uingereza, Marekani, walitamani wa China, walitamani vitu vingi. Aliamua kuachia gesi. Alipoguswa hiyo bandari na Kagame walikosana mpaka nusu zipigwe vita, kwa sababu alitaka kuchezea mlango ambao anajua ni salama. Amekuja Magufuli pamoja na udikteta wake marehemu, ukiacha mambo mengine aliyafanya kukosa demokrasia, lakini pamoja na udikteta wake kwenye hili la bandari, Magufuli alisema kama tutapitisha mikataba hii kwenye bandari, na anayeweza kupitisha mkataba wa namna hii atakuwa. Kwa hiyo Magufuli mwenyewe kwenye hili alilikataa. Sasa mimi nasema bandari sio mali sahihi na sio eneo la kubinafsishwa.
Linahitaji tulisimamia wenyewe kadiri ya uwezo litakavyokuwa. Serikali kubaliane kupeleka wataalamu wakajifunza, kama ni South Africa wenzetu walifanya nini, wakatumia gharama gani, wailete gharama hapa, bandari itafute fedha ijikarabati ili tuweze kufikia viwango vinavyotakiwa. Lakini kuanzia bandari, sijui viwanja vya ndege, hii mipaka yetu, mwisho sasa hata mipaka hii tutakuja kubinafsisha, tutasikia wameshauza. Tutakuja kuambiwa hata jeshi la polisi limebinafsishwa, haliko chini ya wizara husika tena. Kwa hiyo tunadhani Chama cha Mapinduzi kuna kila sababu ya kukipa adhabu kwenye uchaguzi ujao. Na njia pekee ya hawa watu hawasikii. Hawasikii kabisa. Yaani wamefika mahala wamekuwa sasa kama vile ni vipofu. Wanakaa wenyewe wanajipitisha mambo, hawajui kuna wananchi na hawajui kama hizi mali za wananchi. Hiki chama hakitakiwi kupewa dhamana tena. Hakitakiwi kupewa dhamana, na dhamana yenyewe naisema ni ipi? Dhamana yenyewe hakitakiwi kupewa kuanzia serikali za mitaa. Tunahitaji uchaguzi wa 2024. Salamu pekee ya Chama cha Mapinduzi ni kuiondoa madarakani. Hakuna kitu kiko salama. Wameua pareto, wameua kahawa, wameua ngano, wameua mashamba ya katani, wameua kila kitu ambacho Nyerere alikuwa amekiacha kina operate. Lakini ukija kwenye viwanda hivi, vilikuwepo viwanda vya Sido kila mahala, CCM wameshindwa kusimamia. Leo unapozungumza hapa, tunazungumza bandari, gesi inachukuliwa, hatujui nani anachukua na tutalipa kiasi gani. Mikataba mibovu kwenye madini yetu. Yako mengine hapa alikuwa anasema marehemu, anasema tungepata hata noa moja moja. Ninavyosema leo hii, mikataba ile aliyokuwa anagombana nayo, hatujui mkataba ile imefanyika vile, leo nini kinachoendelea. Watu akatudanganya, tumeishia huko. Kwa hiyo karibu rasilimali zote tuende Chunya humo, watu wa sasa wanabeba dhahabu kama vile mali yao, sisi wa Tanzania hatujui. Wanaacha mashimo tu sasa humo. Hata shule zilizoko pale hazikarabatiwi, hazijengwi, tuna maeneo, yani hatuna msaada na mali ya kwetu. Hii shida yote ni Chama cha Mapinduzi. Ukiwauliza hivi vitu vinachukuliwa nje, tunapata nini sisi? Watakwambia leo hii hata kama ni huduma tungekuwa tunapata hata dawa basi hospitali. Leo ukienda hospitali unakuta ni chanzo cha mapato. Leo ukienda, yaani popote unapokwenda, ilipokuwa huduma, iwe ni barabarani, watu saizi wanakaa wanavaa magunia wanapiga tochi. Badala ya kusema tumetoa elimu kwa waendeshaji, imeshuka na nini, tumeshusha ajali na nini, saizi wanauliza umeingiza kiasi gani? Ni nchi gani ya namna hii? Kwa hiyo ninafikiria kwanza kwenye swala la bandari, tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapinga hakuna kuwekeza, kwa sababu ni eneo nyeti la muhimu, linahitaji tulisimamie wenyewe wa Tanzania bila kukabidhi mtu yoyote. Lakini mwisho ni tuweze kuiondoa hii. Na wimbo wetu uwe ni kuisafisha Ikulu. Mwisho kabisa, wimbo wetu wa Tanzania popote ulipokuwa ndani ya nchi, huko nje ya nchi, uchaguzi unaokuja, wimbo wetu tuimbe kuisafisha Ikulu. Tuachane na propaganda za kusema mtachukua wabunge watano, sijui mtachukua 30. Unakutana watu wanasema sasa hivi mtachukua wabunge, mtachukua madiwani. Brother, wenzetu nchi zilizobadilika, ndio maana na Zambia ukikosea wanadili na rais. Rais ndio issue. Hapa tunapokwepa kote kwa nakuambia madiwani, hapana. Vita hii tumwambie Samia bila kupepesa macho kwamba kwa hili Ikulu utupishe ili tuweze kufika. Lakini tutapiteje? Ni mambo haya mawili. Cha kwanza, kama Watanzania tuko milioni 60, zaidi ya milioni 60, lakini kwa takwimu ya wapiga kura majina ambayo yalikuwa mengine ya makaburini kwa Magufuli, waliopiga kura wako milioni 14, waliojiandikisha wako 16, alafu wanaopiga kura 14. Tutaendelea kuibiwa. Tutaendelea kuibiwa. Tunatakiwa tuungane kwa pamoja bila kujali uko CCM, uko TLP, uko Chadema. Cha kwanza twende tukajiandikishe, tutaona mwisho wa uchaguzi nani anafaa kuingia. Nini maana yangu? Mtoto wa miaka 17 sasa, hata wewe mwandishi wa habari, mtoto wako kama ana miaka 17, anza kuzungumza naye ndani siasa. Watanzania tugeukie familia zetu, kila mmoja kaongee siasa ndani ya nyumba, kwa sababu ndio maisha yetu. Kwa hiyo ombi langu, tujitokeze kujiandikisha. Tujitokeze kujiandikisha uchaguzi ujao kwenye daftari.
Ili walau tukifika milioni 30 tukajiandikisha, CCM watatoka madarakani. Manake tofauti yake itakuwa kwenye kituo Chadema imepata kura 320, CCM ina 50. Lakini tukiendelea kuruana tofauti ya 120 kwa 80, maana yake watatumia nguvu, wataendelea. Tunataka kwenye kura zikajae washindwe hata pakuibia. Lakini jambo lingine, ukiacha hilo, katiba najua wanaweza wakakataa, wanaweza wakakataa tume huru, wanaweza wakakataa bandari wakauza kibabe kwa sababu wamezoea hivyo. Lakini sheria ya pili ambayo ilituumiza tutakiwa tukaipambane nayo, tuwaambie wenzetu wanaosimamia uchaguzi, ikiwepo mahakama, ikiwepo jeshi la polisi, lakini na tume ya uchaguzi yenyewe, wanapofanya marekebisho kwenye tume ya uchaguzi, kipengele kimoja tu kinachohusu kupiga kura na kuondoka kwenda nyumbani kwako au kwenda kukaa mita 100, hatutakubali kutuletea sheria ambayo sisi tumeikataa. Manake ni nini? Manake ni hii: ili upige kura ulinde kura yako. Habari ya tume kutuwekea mita 100 kwa sasa, wote tuongee lugha moja, tutapiga kura, tutakaa mita 5. Tunalinda mawakala wetu waliomo ndani, tunalinda maboksi yanayoingizwa. CCM imefanya mchezo wa kupola matokeo wakati tunaachia polisi. Polisi sasa hivi hatutaiachia, tutaisaidia kulinda. Kama watakuja na silaha, watu wetu nao wakashikage tu chochote ili wasaidiane na polisi kulinda kura zetu. Hiyo ndio sera ambayo iko wazi, na polisi watuambie wanazidiwa wapi mpaka tunakuta maboksi na kura zingine za bandia. Kwa sasa tutapiga kura, tutakaa mita 100. Kama watatuua polisi, watoto wetu, kaka zetu, wajomba zetu, hapana, tumechoka, tutasaidiana kulinda kura hizi.